Acha nifanye. Fungua tafadhali. Kwani hii ni kampuni gani ndogo sana? Kweli Wasomali, angalia hii ni kampuni ya nani? Tunataka ile ya viazi. Kenya ni tajiri bana.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na Sunna za amini.
Kiraka kwa nguo mpya. Hai. Wacha nione leo nisikie. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, Waislamu kamili, Waislamu kamili. Ingieni bustanini, peponi, nyinyi mtafurahishwa humo.
Nyinyi na wake zenu.
Jibu ni hapa. Janna ambayo Allah anakuahidi utaingia wewe na wake zenu, nyinyi na wake zenu. Huko katika hadithi mtu mmoja inapewa wanawake 72.
Alimayo.
Tafadhali tulia, wewe ndio umetoa, nitapeleka hapo na kujibu.
Alimayo. Alimayo.
Tafadhali na kujibu kwa shekhe.
Nisikize tu. Huko hatuko kwenye hadithi, hatuko kwenye nini.
Sasa
Tumeomba aya, tupe kwenye Biblia Wakristo. Inataja Wakristo.
sasa natupeleka. Sasa sikilizeni nimalize hapo. Hebu nisomee sura ya Quran.
Nyinyi mnafikiri mchezo? Na nina swali langu sijauliza, nina swali moja.
Nimepata swali yako, nimepata, imetoroka kwa njia.
Hii
Kwanza sikiliza hapa na kujibu.
njia tumeshazungumza, na hii dini ya Uislamu ndo njia ya Mola wako iliyonyooka bana. Sisi hatuhubiri mtu, wewe unasema njia yako ni Yesu, mtu. Kwa hivyo dini yako ni Yesu.
Njia iliyonyooka hii ni Islam, alafu jannani hiyo.
Ni Islamu wewe. Ndio.
Kwanza nisomee Qurani sasa.
35. Sema, kila mmoja katika sisi anangoja jaza yake, basi ngojeni nasi tunangoja. Hivi karibuni mtajua ni nani mwenye njia iliyo sawa na ni nani aliyeongoka.
Kwani Qurani iko na ulimi mbili. Sikiliza, inakaa na ulimi mbili. Hii anakumwambia hiyo njia utajua, ngoja tu mpaka siku ya Kiyama. Hata sisi ni kina nani? Katika Qurani sisi ni Mwenyezi Mungu anasema. Sisi pia na nyinyi pia, kila mtu atangoja siku, njia ni ya kweli siku gani? Utajua huko mwisho. Waacha kusema njia. Njia ni Yesu Kristo, njia, ukweli na uzima, na umekataa katika maombi ya Islamu kila siku unakataa. Alafu umekuja umetoa aya, Waislamu wanapata janna, paradiso, wanaingia na wake zao. Hebu nisomee Mathayo 22 22:35 hadi 36. 22:25.
22.
Mwalimu Abbas, swali langu nalikumbuka eh?
Naam, mimi nalikumbuka vizuri.
Haya.
Huyu ameenda kabisa.
Sisi hatujadili mtu ni njia. Yesu ni njia, ndio dini ya Wakristo. Sasa Yesu yuko tumboni mwa Mariamu. Mariamu anauliza una nini? Nina dini ya Wakristo tumboni. Mariamu ambeba tumbo hivi ya Yesu. Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Yaani Yesu alizaliwa ndo njia ya hawa. Dini ya watu inazaliwa na Mariamu. Sasa aliyezaa dini yako atakuwaje?
Dini yenyewe na iko juu ya msalaba.
Allahu Akbar. Twende mwalimu.
Tamuogopi. Haya, 22:25 Qur'ani.
Alafu hata ni contradiction na watu wanamwambia Yesu kwa hakika twajua waifundisha njia ya Mungu. Hasa ni njia gani Yesu alikuwa anafundisha ya Mungu wakati yeye ni njia?
22:29.
22:29 Mathayo.
Mathayo, Wakristo naenda peponi, wanapata uzima wa milele.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea.
Ndio Wakristo.
22:29. Anasema nituniruke. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Nishasoma. Sasa tuanzie 23. Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, Ndugu yake na amuoe yule mkewe ili ampatie nduguye mzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwacha nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Endelea, maliza.
Inaendelea kusema, kwa maana katika kiama hawaowi wala hawaolewi. Kwa maana katika kiama hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni.
Mwalimu, hii ni maandiko takatifu ya Injili Maka 610. Hii Yesu watu wa Sadukayo, sio Wakristo tafadhali, vile unawadanganya ndio narudisha nyuma. Wasadukayo ambayo hawaamini hata kiama, wakakuja kwa Yesu wakimjaribu, wakamwambia mtu mmoja ameoa mke akafa. Kwa sheria ya Musa wataridi, ndugu yake ataridi. Hiyo iko kwa Bible, ni sawa, sheria ya Waisraeli. Alafu anasema wandugu saba wakaridi wote wakakufa. Alafu wanataka kujaribu Yesu, wakamwambia sasa siku hiyo ya kiyama, hiyo mwanamke ameolewa na watu saba, atakuwa mke wa nani? Yesu akamwambia umepotea, hujui neno la Mungu, hujui nguvu ya Mungu, you are ill, you are lost, you don't know the word of God. Akamwambia hivyo, anamwambia umepotea, kwa maana huko kwa kiama huko baada tunafufuliwa hakuna kuoa wala kuolewa.
Hiyo ni
Miaka 610 Nabii Muhammad akakuja anamwambia utaingia na wake zenu peponi. Hiyo hakuna pepo huko, hiyo sio pepo, it is only this world. Wacha niwaambie, ndio nimetoka jameni, hiyo sio pepo ya kweli, pepo ya Mungu sawa hapa.
haya, umehubiri Alimayo, umehubiri tumekuelewa. Sisi ngoja kidogo.
Haya,
Hakuna aya ya Qur'ani inasema kiama watu wataenda kuoana. Hakuna hiyo aya.
Aya, nisomee 44, usitoroke Quran.
Subiri, nielewe. Ngoja, taratibu nisikize. Be a gentleman.
Okay.
Be a gentleman. Mimi mwalimu wako, wewe mwanafunzi wangu. Lazima uniheshimu. Mbona mimi nimetulia?
Lakini saa hii hata nimekuzidi
Wewe, asante sana. Mwalimu hawezi mzidi, hamna hiyo aya. Tuendelee. Mwanafunzi hawezi mzidi mwalimu. Haijatokea na haitatokea mpaka kiyama. Hapa maandiko yanasema katika Qur'ani, ingieni nyinyi na wake zenu wapi?
katika peponi.
Kwa hivyo sisi tunaenda usiku tunafufuliwa, wake zetu watafufuliwa ama watabaki?
Kwa mafundisho ya Qurani hii, mahali hii janna yako hatutaingia na mke yako.
Ndio, very good.
Kuenda kufanya nini?
Asante sana. Hata Yesu amesema hivyo, siendi huko. Swali langu lilikuwa kwa hivyo katika kiyama, ngoja, katika kiyama hakuna kuoa wala kuolewa, lakini sisi na wake zetu na watoto wetu tutaingia peponi. Mpe huyo 19:27 Mathayo.
Kufanya nini?
Mpe wewe tena huko unaenda kupewa wanawake 100.
Unaingia huko kufanya nini?
Wacha huyo 100 ndio unaenda kupewa. Mathayo. Hiyo sio mada.
19:27.
Swali langu ndogo, wapi aya katika Biblia Wakristo wanarithi uzima wa Wakristo? Wapi aya? It's a very simple.
Ameenda dite atoi.
Yeye anakimbia, lakini msoma hiyo anijibu swali. Kama ana niulize swali lingine, najua hilo halina jibu.
Mwalimu nafikiri ana.
Soma tu 19 Mathayo 27.
Inasema,
Sikiza hiyo wewe ulikuwa hujui.
ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata,
Ehe. Tazama. Sisi tumewacha yote Bwana Yesu tukakufuata.
tutapata nini basi?
Tutapata nini basi?
Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
Yesu akawaambia, amin nawaambia, mimi mlionifuata, nyinyi mlionifuata mimi Yesu katika ulimwengu mpya, manake peponi au janna au uzima wa milele,
atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake,
atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake,
ninyi nanyi mtaketi katika viti 12
nyinyi wanafunzi wangu mtaketi katika viti 12
mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Na kila mtu aliacha nyumba
Na kila mtu aliacha nyumba.
au ndugu wa kiume
Mnajua nyumba ikitajwa hapa unajua ni mke, manake nyumba, nimepata jiko, nimepata sufuria, nimepata nyumba. Kila aliacha nyumba
au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto
au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au Tusikize, hata watoto kama umewacha kwa ajili ya Yesu au mashamba.
au mashamba kwa ajili ya jina langu
Yani kama umewacha moja, shamba moja, gari moja, mke moja, mtoto mmoja, wa kike, wa kiume, ndugu, kwa jina la Bwana Yesu
atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
anapokea mara 100 wapi? Abasi, na kujiuliza wewe, anapokea?
Anapokea mara 100 kule peponi na kurithi uzima wa milele.
Mpe maiki. Alimayo.
Mwalimu.
Alimayo, umeongea tu mimi nikaongea.
Haya, okay.
Swali langu linajibu ama halina? Twende kwa swali lingine, hakuna haja ya kupoteza muda. Unasema umenishinda elimu. Leo nataka kuona kama umenishinda elimu, na mimi nakubali kuwa chini. Kunayo aya, Wakristo wataurithi uzima wa milele.
Haya, umetoa aya nikurekebishe, niende nikujibu.
Sitaki
Na tukienda hivyo tunapoteza watu barabarani.
boss, atubishani. Aya imesoma, ukitaka irudiwe, siongezi chochote.
Oh. Asante, wamesikia. Basi wacha nikuoneshe. Wacha nikuoneshe.
Lete.
Asante. Kitu ya kwanza jambo tafadhali mwalimu, tulia tu tunaita.
Kama una nitauliza swali lingine alafu nimpe mwalimu mwingine
Mwalimu sawa, asante sana. Hata ukipea mwalimu mwingine nimekubali, lakini hapa jambo tumezungumza ni kitu muhimu sana. Kitu sisi sote Waislamu na Wakristo, tumaini yetu ni maisha hiyo ya baadaye yote kila.
ambayo unaenda kupewa 100.
Sasa hiyo mia iko mke hapa, iko mke maana mke hapa, imesema maana mke, atasoma katika haya yote.
Mpe arudie. Mpe arudie.
Kama Qur'an anasema anapea bibi, amesema bibi,
Mpe. Mpe arudie. Aliacha nyumba. Kwani nyumba ni nini?
ameitana mwanamke hapa unajua usisemeshe kitu.
Ngoja nakuuliza nyumba, ngoja.
What Bible does not say, you try to.
Hiyo. Rudia.
Haya.
Wacha rudia asome. Unafikiri utakwepa hapo? Kwani mtoto anapatikana bila mke? Wewe una akili zingine za ajabu sana.
Haya, ngapi nisome? Almayo
Soma hiyo 28 ya mahali ulimalizia, kila aliacha kwa jina langu.
28. Haya, inasema hivi: Yesu akawaambia, amina nawaambia kwamba
Ehe. Yesu akawaambia, ni maneno ya ukweli kwamba nawaambia
ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
atakapoketi mwana wa Adamu
atakapoketi mwana wa Adamu.
katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Ehe. Ndio. Ehe.
Na kila mtu aliacha nyumba,
Mpe. Kila mtu aliyeacha
Kwanza wameketi wapi mzuri?
katika ufalme wa Mungu, janna.
Haleluya. Nashukuru.
Mpe maiki ya kwako, nimekuuliza swali, maiki ya kwako. Alimayo, maiki ya kwako.
Acha tuongee.
Aliacha nini?
kila mtu aliacha nyumba
Mpe. Kila mtu aliyeacha nini?
Nyumba.
Nyumba hii jengo au nyumba?
Asemi mke apate hata mstari moja.
Sijauliza. Sawa, tumekubali.
Mwalimu wewe ingisha, lakini vile maandiko yanasema.
Alimayo, mimi sijakwambia, nataka wewe unieleze kila aliacha nini?
Naam. Nyumba.
Nyumba ama mke?
Asemi mke, hakuna mke hapo.
Ngoja na
Hata utafuta ona mahali anasema hata utaridi mke huko juu.
Alimayo,
Mwalimu sawa, unaongea.
Alimayo, mimi nakuuliza, sibishi.
Haya.
Unajua, don't come with that mentality of arguing.
Okay.
Just try to educate me. Umeniambia wewe umenizidi elimu, nifundishe. Yesu anafundisha.
Sijasema nimekuzidi, sorry.
Umesema umenizidi.
Nimesema nimekuwa kama wewe. Tafadhali.
Umesema umenizidi.
Opole.
Asante na udu Mr.
Mwalimu kweli pole.
Sawa. Kwa hivyo Yesu anasema kila aliyewacha, inakusudiwa mke ama nyumba kama hii?
Nyumba. Anasema nyumba, asemi mke.
Kama sio tueleze, unajua Yesu nataka ueleze.
Wewe jaribu maandiko, hebu soma tafadhali, somea yote mpaka mwisho.
Alimayo.
Sasa unanilazimisha kitu Biblia asemi niseme.
Mimi nataka unieleze nijue ni mke ama ni nyumba kama hii.
Si mke, ni nyumba anaishi.
Kama hii, si ndio ile nyumba ya kuishi?
Ikuwe hivyo.
Haya, mpe aendelee sasa. Mpe aendelee.
Ikuwe nyumba, ikuwe mali.
au ndugu wa kiume
Mpe au ndugu.
Wa kiume.
Kwa hivyo huko mbinguni kuna ndugu waki?
Ya kiume sawa, endelea.
Mpe aendelee.
au wa kike.
Mpe au ndugu wa nini?
Wa dada yake, haya.
Ngoja, Mike.
Wa kike.
Kwa hivyo huko mbinguni pia kutakuwa na ndugu wa nini?
Haya, sema, maliza. Wa kike sawa.
Wakike, subiri, subiri Mike yako. Kwa hivyo huko peponi kuna ndugu wa kiume na ndugu
Maandiko hapo, sikiliza kidogo. Kidogo.
Maibishi.
Ya, ndio ndugu yake ya waume ya kike walikuwa hapa duniani.
Kuna ndugu huko tunazungumzia huko. Huko.
Asemi hivyo, sikiliza hapo.
Mpe aendelee, mpe aendelee.
Ndugu ya kike, ndugu ya Mwanaume waliokuwa hapa duniani. Hiyo sikiliza.
Haya, mpe, mpe. Ehe, endelea.
Inaendelea kusema au baba
Mpe au nani?
Sawa, endelea. Au baba
Ehe, endelea.
au mama au
Ehe. Au mpe au
watoto
au watoto.
mpe aendelee. Utajua akili wewe.
au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Au mashamba kwa ajili ya jina la Yesu mpe. Anapokea wapi, duniani au mbinguni?
Na kujibu kwanza kumaliza hiyo statement. Au mke iko. Hebu tafadhali please.
Sijasema hakuna, hakuna kabisa, hakuna.
Mwalimu iko hapa sasa. Au mke iko hapa.
Hakuna, hakuna.
Basi kwa nini unaingisha lazima?
Asante. Kwa hivyo asante.
Nashukuru. Mungu akubariki.
Asante. Nimesema ukweli.
Hakuna mke hapa unalazimisha.
Mimi silazimishi.
Haya.
Alimayo, maiki ya kwako.
Naam.
Kwa hivyo utapata mara ngapi huko?
Mara 100.
Uliyewacha baba au mama na baba wanaitanaje?
Mama. Kwa nini hebu sikiliza. Hebu sikiliza hapa. Takbir.
Takbir! Takbir! Alimayo, Alimayo, baba anamuitaje mamako?
Baba na mama ni mke na mke.
Wanaenda kupata ngapi huko?
Sikilizeni hapa sasa na haya.
Wewe, hakuna mke, hakuna mke.
Sasa soma, sikilizeni hapo.
Kwani mke wewe, wewe.
We, ngoja kidogo hapo. Hiyo maandiko.
Ati hakuna mke. Sasa babu ukienda kupata baba mia huko na mama mia, kwani baba anamuitaje mama yako?
Hebu sikiliza hapo sasa tafadhali.
Akili ya SGR.
Ngoja, unaharibu maandiko takatifu nikujibu.
Sikiza mpe arudie.
Tayari wacha nikujibu tafadhali.
Nijibu.
Asante.
Kila aliyeta asante.
Na maandiko sikiliza hapa. Soma sasa.
Asante. Niangalie Alimayo. Kila aliyemwacha nani?
Mwalimu tulia. Si tumesema sawa.
Kila aliyemwacha baba sio
Hapa duniani tunapowacha duniani mambo mingi inatoka. Mwalimu tulia kidogo. Wacha kupoteza watu na maandiko. Wacha tusome maandiko. Angalia mahali umesoma mwalimu, tulia kidogo.
Wewe.
Mahali umesoma janna ya Wakristo hajasema mambo ya mwanamke.
Hakuna jana, hakuna jana ya Wakristo.
Aya, ufalme wa Mungu hakuna.
Hakuna. Sikiza, usipotoshe maandiko. Aya gani hiyo inasema kuna jana ya Wakristo? Iko wapi? Unipatie leo.
Takuonyesha, ngoja kidogo.
Umeshindwa.
Takujibu. Mwalimu, hiyo atakujibu, wacha tumalize hii.
Ukinijibu nakupa 1000.
Elfu.
Ukinijibu nakupa 1000.
Hata usikue Kristo, hata pesa yako sitaki, lakini umesikia Injili, utasikia Injili.
Unajua, na ukipata takbir. Hakuna aya hapati mpaka kiama kinasimama.
Wacha nikujibu.
Kazi yenu kuwadanganya tu watu.
Kwa nini na baba?
Haleluya! Mwamini Yesu Mkristo utapata uzima. Iko wapi andiko wa Kristo anapata uzima wa milele? Unipatie.
Asante sana, saa hii nakuelekeza huko. Kabla hiyo, hii maandiko ametujibu mahali tumesoma Mathayo. Wacha mwalimu niongee bana.
Inasema baba na mama wanakwenda peponi, baba na mama wanakwenda peponi, watoto 100 unapata kwa miti.
Hiyo ni jambo tumewacha kwa sababu ya ufalme wa Mungu hapa duniani.
Tunaenda kulipa wapi?
Lakini hakuna mwanamke mwalimu.
Mpe arudie. Mpe arudie, mpe arudie, mpe arudie.
Ngoja wacha nimalize.
Mpe arudie.
Hebu soma Mathayo 22, 29 na 20 na 30. Sikiliza, wenye wanasema huko mbinguni utaoa mke,
Sio kuoa, sio kuoa. Utapewa, sio kuoa.
Haya.
Uliacha baba, ukaacha mama, ukafuata jina la Yesu, unaenda kupata 100. Babako na mamako wanakwenda peponi, wakifika huko wanaitanaje?
Ambia yeye aongee pole. Mwalimu, wacha tuongee pole pole.
Mpe asome.
Ni kweli, haya, very right.
Mpe asome.
Asante Sheikh. Kwa hivyo tusikilizane, wacha nisungumize, hata wewe utasungumiza. Nisomee Mathayo 20.
Nijibu swali.
Mwalimu Luka
Soma. Soma hiyo hiyo aya.
inasema hivi Petro
Ehe. Petro akasema,
akasema,
tazama,
sisi tumeacha vitu vyote na kukufuata.
sisi tumewacha vitu vyote na kukufuata Bwana Yesu.
Akawaambia, hakika nawaambia,
Akawaambia, hakika ni ukweli maneno haya sio rongo.
hakuna mtu aliacha nyumba
Hakuna mtu aliyeacha nyumba
au mke
nyumba.
mke. Inaitwa mende.
Sallu wa salim.
Angalia
Sallu ala nabi.
Angalia huyu ananiambia nisome ingine.
Allahu akbar. Uislamu ni raha sana.
Ati nihame nisome ingine, nisome hiyo.
Soma hiyo maliza, ama yachie, imeeleweka.
Au mke.
Jamani, sisi tutakwenda na wake zetu. Yesu amethibitisha Waislamu watakwenda na wake zao, na baba zetu na mama zetu watakwenda. Tukifika huko tunapewa 100. Angalia hata Qurani imesema 70, Yesu anasema 100. Tunakwenda kuangalia huko vitu maurul aini. Akienda hivi unafikiri anarudi hivi kama glass au lulu, na huyu anakula misa 10 katika jehannam. Aya wapi? Aya Wakristo wataurithi uzima wa milele. Tuache kesi nimalize nishuke. Mpe mic. Kama ana ninajua ana, niulize swali lako.
Sasa hiyo imeeleweka. Huko mbinguni Yesu alisema mwenye anatamani kuoa umepotea.
Hakuna kuoa, kupewa, hakuna kuoa mbinguni.
Unapewa unafanya nini?
Unapewa 100.
Qurani inasemaje? Wacha nisikie tafadhali, usidanganye hii watu. Wacha nitoe haya.
Hakuna sikukupa.
Mwalimu, wacha nitoe haya.
Oi, utapiga. Alimayo.
Hata hii shehe anasema tusipige kelele.
Alimayo, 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 alimayo.
Natoa haya bana. Siendi pahali ingine.
Usitoe ayo, usifanye.
Haya, Waislamu umesikia.
Swali langu unajibu, hujibu.
Amekataa, umesikia. Sawa, sasa najibu swali yako.
Jamani, Waislamu, ndugu zangu Waislamu, amejibu swali hajajibu? Aya wapi?
Asante. Mimi nakujibu wewe nakataa.
Wapi aya?
Na kuonesha katika Qurani utaoesha mke na mwanaume ya kufanya mapenzi huko janna.
Tupe. Sio Qurani. Hakuna huko. Tutakwenda kufanya, hakuna shida hiyo, tunakubali, tunapewa maurulaini na wake zetu, tutaongezewa, hatuna shida hiyo, tunakubali Qurani. Narudia, Qurani inasema tunakwenda na wake zetu peponi.
Ni kweli Qurani anasema, Biblia inasema wenye, wacha niongee please.
Ndio mimi nauliza.
Wenye utauliza, wenye wanatamani kuoa kuwa na mke huko ni potefu.
Asante, maoni yako.
Hata nabii mwaka 610 maandiko takatifu hata
Asante, ni maoni yako. Asante, maoni yako tunafurahia. Tumekubali, tumekubali.
yako ni asante.
Alimayo.
Wacha nikutolee Yohana 4:25.
Alimayo, alimayo.
Wacha nikuoneshe Wakristo sasa tutarithi wapi?
Alimayo, ngoja. Hey. Aya wa Kristo.
Wanayeamini Yesu Kristo atarithi wapi?
Aya.
Asante.
Ukipata hiyo hata kwa exit 1000 unayo.
Asante. Sikilizeni hapa.
Unaenda.
Aliyeamini Yesu Kristo atarithi wapi?
Sio aliyeamini, hatuna haja na kuamini Yesu. Tunauliza wapi aya wa Kristo? Aya Qur'ani inasema nyinyi Waislamu na wake zenu mtarithi uzima. Wapi aya wa Kristo watarithi uzima? Hatutaki wale waliamini Yesu, hata baniani anaamini Yesu, hatuna shida na hiyo.
Asante sana. Sikilizeni hapo sasa. Nasoma na kujibu na haya. Tulia.
Nimeuliza nini?
Sawa, tulia.
Nimeuliza nini?
Nimesikia watu wa Kristo wanaingia peponi. Asante. Hebu sikiliza hapo. Anza Yohana 4:25. Tulia dakika moja moja najibu.
Hatutaki ujibu aya.
Usikatae kama ile ya Qurani umeepa. Na watafuatilia hiyo swali ujue.
Oh, mimi nimekushinda, nimekuzidi, wewe unishinde. Galwa galwa.
4:25.
Wewe unishinde.
Yule mwanamke akamwambia, najua kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi nasema nawe ndiye.
Umesikia Yesu anaita Kristo. Asi Kristo. Hawasikii, wanasikia lakini hawasikii. Rudia mwalimu, sikilizeni.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Masia aitwaye Kristo. Alafu
Yesu akamwambia, mimi nasema nawe ndiye.
Mpe maiki. Sawa, tumesikia, mpe maiki. Tumesikia, hatubishi sisi.
mwalimu na kujibu na maandiko.
Chukua maiki, ongea kwa maiki.
Mimi nasema nimekuonesha, ukitaka kuanza Kristo ni nani? Ni Yesu Masia mwenyewe.
Kwa hivyo ngoja nisikize tu.
Amejibu. Tafadhali tulia. Alafu kwa nini unanipeleka?
Kwa hivyo yule
Wacha nijenge hoja, utaniuliza.
nataka nielewe, nataka nielewe.
Umeniuliza swali.
Kwa hivyo yule anaitwa Kristo ni Yesu.
Ndio hapo maandiko anasema mimi ndimi.
Very good. Endelea.
Alafu soma Marko 9:41.
Endelea.
Haya, Marko 9:41.
Mtego. Yaani ukitoka hiyo sihubiri hapa tena, na amunieni hapo. Wallahi kasam billah.
Na mimi pia sisomi hapa tena.
Yaani ukitoka hapa sihubiri hapa tena. Ndio leo mwisho na mwanzo, na inarekodiwa, niko na rekodi. Yaani ile ukitoka hapa sihubiri tena.
Na mimi naye hapa pia sisomi tena.
Nikafanya biashara ya kuuza anogen.
Mimi niendelee na bodaboda yangu huko.
Ndio.
Haya, kwa kuwa yeyote Atakaonyesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Ni watu wa Kristo.
Watu wa Kristo. Amina nawaambia,
Wanaenda peponi.
hapana, nawaambia hata kosa thawabu, sio anaenda pepo.
Usome.
Mpe.
Wacha jana kwanza. Hata nasikia kiu. Tafadhali wewe tulieni Waislamu.
Mleteni maji jamani.
Bwana, leteni maji bwana.
Leteni maji, leteni maji.
Haki leteni maji.
Hapa atakunywa debe mzima, lakini swali lazima ajibu.
Hapa nunueni ile ndogo tu. Hesabu yako itakuwa baraka kuliko hata sadaka unatoa. Ukinipatia mimi Kristo, ukinipatia maji, hesabu yako ni kubwa.
Sio kweli.
Asante sana. Mmoja juzi ameninunulia, hata sasa kweli nasikia kiu. Mwalimu sikii kiu? Leteni mbili.
Leteni hata 5.
Ni mbili tu. Wacha nifanye. Fungua tafadhali. Kwani hii ni kampuni gani ndogo sana? Kweli Wasomali, angalia hii ni kampuni ya nani? Tunataka ile ya kiasi. Kenya ni tajiri bana. Aya, mwalimu, nimeona Yesu ni Kristo, wanaomwamini yeye wanaita Wakristo. Sasa wameniuliza wako wapi Wakristo wanaingia paradiso? Nisomee Luka 23 29 hadi 42. Sikilizeni hapo sasa.
29 mpaka 42.
Hapo tu karibu.
Hiyo ni mchezo.
No, 38, sorry, 39.
23:39.
Sema bismillah.
Haya.
Bismillah.
Anakuja hata yai Kristo shida. Inasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe umwogopi hata Mungu, nawe ukatika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amina nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Alimayo.
Hapo sasa wacha niongee, mimi ndio nimetoa, mimi ndio nimetoa haya.
Alimayo. Umetoa aya tatu sijakukatalia. Alimayo. Qur'ani inasema Waislamu na wake zao wanaingia wapi?
Peponi ambalo Yesu anasema hiyo sio pepo.
Alafu
Injili imesema hiyo ni upotevu.
Yesu anasema, Yesu anamwambia ule mtu, leo mimi na wewe tutakuwa wapi?
Katika peponi.
Na Waislamu wanaenda wapi?
Peponi.
Aya wapi Wakristo wanaenda peponi?
Sasa nimetoa, angalia tu. Tulia hapa. Tulia hapa. Rudia hiyo maandiko, sikilizeni hapa kwanza. Watu wawili wamesulubiwa pamoja na Yesu.
Ambayo sio watu wawili, waizi.
Tulia hapo bana.
Waizi.
Wawizi wawili, ni kweli. Wawizi wawili.
Kwa hivyo wewe mwizi.
Wewe ngoja tulia. Mimi nimeamini Yesu, hata mwizi moja akaamini, tukaita Wakristo.
Haya, endelea.
Kwa sababu nyinyi ni Wakristo. Yesu amesema kwa sababu nyinyi Wakristo mwenye amepea maji. Sasa huyu kwa Kristo, Wakristo wacha nimalize tafadhali.
Haijasema Wakristo, ngoja. Ijangoja kidogo, kuna kitu napotesha.
Mwalimu shika. Umeharibu mahadhara.
Haijasema Wakristo kwa kuwa watu wa Kristo.
Wacha nizungumze, umeharibu kitu nimeongea.
Tena hiyo tunaifuta.
Haya, unatafuta nini?
Tunaifuta. Tunaifuta hiyo. Mpe huyo.
Unafuta gani? Unafuta gani?
Hiyo hiyo maneno nasema Kristo yote tunaifuta.
Wewe futa tu hadi.
Haya, mpe, mpe huyo, mpe.
Mimi nimetoa Yohana. Sikiliza, nimempea, nampea hata nakaa.
Isha.
Nimetoa wanaoamini Yesu Kristo. Mizi aliamini Yesu Kristo akapata uzima hiyo, na mimi nimeamini paradiso ya Mungu ni yangu, si shaka, si inshallah, hapana, kwa Kristo. Saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo, hata wewe Islamu uko hai, ukiamini leo, hata sheikh ukiamini saa hii hii paradiso ya Mungu ni yako, lakini ile paradiso Allah ameahidi haiko.
Hiyo ni mahubiri, hamna. Aya ilikuwa vile.
That is upotevu, bali wanawake iko nafanya hiyo jambo.
Mwalimu Abbas, Mathayo 24:3, mpe zawadi yake. Akitoka hiyo nimesema sihubiri tena hapa, mpe usikie sasa.
Mwalimu, hiyo ni upotevu una
Mpe usikie, mpe 24:3, sikiza hizo maandiko vizuri.
Haya.
Sikia hiyo maandiko. Hakuna aya ndani ya Biblia wa Kristo wanapata uzima ama peponi, hakuna.
soma hiyo.
Ndio nikasema akijibu hiyo naacha, na ingine ndio hiyo ukitoka naacha kuhubiri hapa.
Haya.
Sikiza, Malimayo, zawadi yako Alimayo, usiondoke, natoa aya. Natoa aya ujibu, nikae chini, unafanya masiara. Kiti cha kwako kimekuwa moto, unakimbia. Sisi hatujakwambia uwe Mkristo. Jamani, kwa Muislamu alimwambia uwe kwa Mkristo? Tetea Ukristo, sikiza aya 24:3. Ukitoka hiyo naacha kuhubiri hapo.
24:3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Hata Yesu alipokuwa ameketi katika milima ya Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema,
tuambie mambo haya yatakuwa lini,
tuambie mambo haya yatakuwa lini,
nayo ni nini dalili ya kuja kwako
nayo nini dalili yako ya kuja Yesu na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina la Yesu kama Alimayo.
angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo.
Nani? Mpe maiki yako kwako.
Maliza hapo maandiko, jenga hoja yako ni kujibu.
Asante.
Kristo mwenyewe amesema mahali nimetoa Yohana 4:25, mimi ndimi Kristo.
Ngoja, ngoja. Mimi sijapinga. Kwani mimi napinga?
Shida ni wapi?
Shida iko. Yesu anasema angalieni mtu asifanye nini?
Wasikuwadanganye
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina la nani?
ya Yesu kama Isa.
Wakisema yeye.
Wakisema mimi ndio Yesu, hata Isa anasema mimi ndio Yesu. Unacheka bado, takuonesha.
Mpe andiko arudie aya 5, mpe arudie.
Haya.
Nilikwambia ukitoka kwa hiyo naacha kuhubiri hapa kabisa, sirudi kuhubiri tena, na iwekwe rekodi.
Mwalimu, wacha kuhubiri, unaenda na maandiko, kubali tu ukijibu na maandiko.
Mpe asome. Mpe.
Sasa
Sio unijibu, nataka usikize hiyo aya.
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina la Yesu wakisema mimi nao
mimi ni Kristo, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
hey, wakisema yeye au mimi. Mpe maiki, mpe.
Mimi.
Angalieni mtu, angalieni mtu.
katika hii dunia, tulia kidogo.
Andiko linasema angalieni mtu.
Anasema yeye ndio Kristo.
Anasema angalieni mtu asifanye nini?
Asiwadanganye.
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina la nani?
Wakisema nani? No, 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 no.
Watakuja kwa jina la nani?
Oh, we.
Watakuja kwa jina la nani?
Wakisema mimi ndimi Kristo.
Watakuja kwa jina la nani?
Hebu sikiliza wanasema nini?
Arudia.
Rudia hapo. Sikilizeni vizuri.
Waislamu takbiri.
Hapo hakuna
Akijitoa kwenye hii sihubiri tena, haramu mamnuu, kiwanja hiki sikuji. Nafikiri mchezo wewe.
wewe usikuja umesikia Injili nashukuru. Huna janna, huna paradiso ya kweli.
Wewe sikiza hiyo. Sikiza hiyo wewe, sikiza andiko.
Hapa mali iko wanawake, hiyo utapata eti.
Sikiza hiyo. Huko tunapata 100, Yesu anasema wewe unakwenda motoni unapata wapi mwanamke? Sikiza hiyo. Hakuna, na ndio limeshindikana andiko wapi Wakristo wanakwenda peponi au wanarithi uzima wa milele. Ametia viraka kwenye nguo mpya, hamna ayata hii.
Mwisho akakimbia kwa mwizi. Hata alikuwa mwizi.
Miti mwisho akakimbia kwa mwizi, ati mwizi ni Mkristo.
Yesu ndio kuchanganyikiwa.
Subutu, soma andiko.
Hata mwizi mwenyewe ana dini.
Wewe soma, akimbia.
Inasema hivi,
Waislamu sikizeni. Andiko liko Kiswahili, ni lugha nyepesi duniani.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina la Yesu wakisema mimi Yesu ni Kristo.
wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Nao Alimayo amekuja akatuambia Yesu ni nani? Amesema Yesu ni nani?
Kristo.
Mrongo, mrongo mkubwa kabisa. Ndio watu wanadanganywa na hawataki kusikia. Waislamu takbiri. Boni, heshimu mkutano. Tulisema utapewa maki. Mbona Josefu ametulia? Hii na deal na operation na Alimayo ndio operation na deal nayo. Mbona unapiga kelele? Hebu mpe nisikie anasemaje. Angalia habari yako kwanza.
Salama mwalimu.
Boni, hapa si unaona tuna taratibu.
Kabisa.
Unaona walimu wangu wamekaa kwa kiti.
Naam.
Kuna yule anapiga kelele.
Hapana.
Mbona wewe una nidhamu?
Kwa sababu mwalimu nadanganya kwa hii andiko.
Kwa sababu inasema wengi watakuja kwa jina la nani?
Yaani andiko vile nasema.
Sio yani.
Sikia.
Andiko linasema
Sikia andiko mwalimu. Na unioji na andiko sawa?
sikuhoji, nauliza tu.
Sikia ili uniulize. Andiko imesema vizuri. Naye akajibu akawaambia.
Naye nani anajibu?
Yes, yani tunaanza Yesu akaenda zake huko hekaluni sasa. Na Yesu akajibu.
Sio hekaluni wewe.
Akatoka hekaluni, wanafunzi wake, sikia mwalimu, wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu.
Wewe unasoma nini?
Naye
Tukuelewi unasoma nini? What are you reading?
Mathayo mwalimu.
Anasoma mmoja yasomi ya kwako.
Sikia verse 2, na uelewa vizuri.
Sema mambo, angalia, usikuje kutufundisha.
Naam.
You know nothing about the scripture.
No mwalimu, vile unakosea, sikia vile unakosea mwalimu.
Angalia, sikiza, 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 sikiza. Uwezi sikiza.
Nimekosea. Kwa sababu Yesu anasema wengi watasema mimi ni Kristo.
Sikiza, Boni. You argue, chukua maiki. Chukua maiki, hawezi hakuna kitu.
Kwa hivyo wache kupoteza Waislamu na Wakristo.
Hakuna mtu anayejibu. Soma andiko lilivyo. Mimi nataka usome andiko, wacha mambo yako ya kichwa. Mpe mwenyewe asome mstari wa 5. Soma wewe mwenyewe.
Sikia mwalimu.
Usiongeze nisiongeze.
Naam, siongezi na usikize vizuri na kila mtu asikize. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Sawa? Wengi watakuja kwa jina nani? La Yesu. Na andiko inaendelea kusema hivi, wakisema mimi ni Kristo. Yaani wakisema mimi ni si ati ni Yesu ni yeye ndiye Kristo. Wao kama mimi nikuja niseme hapa mimi ni Kristo.
Bosi, soma Boni, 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 Boni.
Mimi Boni ni Kristo. Haisemi hivyo.
Boni, soma andiko lilivyo, watu wanajua Kiswahili. Wewe uliko mimi sitaki maelezo yako.
Ningependa uelewe Kiswahili mwalimu. Na ukitaka Kiingereza utasoma. Sikia.
Kiingereza. Mpe, badilisha, mpe Kiingereza.
Kiingereza kipo. Sikia. Andiko na ukitaka Kiingereza sikia.
Mpe, usitutishe hapa wewe. Unafikiri iko huko ya Kiingereza? Isome.
Niko nayo. Kwa hivyo tunabadilika.
Isome hapa, usitake kutubabaisha, unafikiri sisi hatujui.
Ndio na
Soma vile ilivyo, nisiongeze usiongeze.
andiko inasema vizuri na usikize vizuri. Verse 5.
Umeshapeleka.
For many shall come in my name.
So many shall come in my name.
Kwa hivyo wataenda.
Soma. Soma andiko. I don't want you, I don't want what is in your head.
Tulia. Tulia, tulia, sikiza andiko basi.
Soma.
Tulia.
Soma.
Na usikie vizuri. Verse 5 inasema hivi.
Anza hata 3.
No, wacha tuanze verse 5.
Okay.
For many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many. Sawa.
Then the many will come in
In my name.
saying, I am, I, or they are.
Kwa hivyo Yesu si Kristo.
Yes, no. Correct the English.
No, nataka kuuliza.
Correct the English.
Nataka kuuliza.
Many, no, don't speak. I don't want Kiswahili today.
Okay.
Today, Kiswahili meruka. Can we speak English, my friend?
Okay. We are talking.
Can you just read the verse and then we go slow by slow, bit by bit?
Let us go symbol by symbol. Slowly by slowly. Isa is not Messiah, but Christ is the Messiah.
That is your own thinking capacity. Some things, that is yours. We are here to discuss the scripture.
Kwani useme hiyo mwalimu?
We are not discussing whether Isa is Messiah or not.
You are the one who is saying
That's not our question, my friend. That is not our question. Just read the way the scripture is, my friend.
Jesus is the Messiah.
That's not our problem. We really don't care. We really don't care. Just read the way the scripture is. Why are you afraid of the scripture?
So I'm reading the scripture.
Okay, can we continue?
So you are supposed to understand the scripture.
Can you continue? Please, I don't want you, you are wasting your time.
Listen,
Just read the way the scripture is.
the scripture is saying, for men shall come in my name,
For many they shall come.
in my name.
Whose name?
Christ.
Christ or Jesus?
Is Jesus Christ?
But that's not our topic of it.
No. Is Jesus Christ?
Is Christ a name or a title?
No, I'm asking you. I'm asking you. Is Jesus Christ? Yes or no? Yes or no? Si unaona? Hii ndio Uislamu. Is Jesus Christ? Yes or no? Let us prove it.
That is your opinion. It's your opinion.
Simple, simple question. Is Jesus Christ?
Just read according to the scripture.
Yes or no? No, according to the scripture. Is Jesus Christ?
Christ has never, listen to me.
Yes or no?
Christ has never been a name. You go back to school.
Is Jesus Christ?
If you ate, listen to me, just listen to me.
Yes or no?
If you ate the school fees, that is upon to you.
It's not, we are talking about Christ.
Christ has never been, listen to me.
So, I'm asking you.
Listen, my friend, listen, my friend. Listen, my friend. Listen very carefully.
I'm listening.
Listen to me very carefully and look me direct in my eyes.
I'm listening. I'm listening. I'm looking at you.
Abbas, can you read the verse?
Jesus Christ? Yes or no? Read this.
Christ has never been a name. And Jesus is saying, many shall come in my name, not my title. Christ has never been a name. You can go back to school and learn, my friend.
Si kila siku anatuambia Yesu ni Kristo.
Don't fool us. Don't think you are idiots here.
Haya.
All these guys are learned. These are university graduates. Maybe you thought, oh, you're going to come with Kizungu, utanibabaisha. Unafikiri mimi Shabani? Shabani mwalimu wa Kiswahili, mimi hapa gogo. My friend, you playing the first fifth it. Listen to me, you play your league, you know, you are playing in the Prefix, I'm playing in suffix.
Haya, inasema hivi.
My friend, don't think the way, don't carry us the way you are carrying us, man. I never ate school fees. I went to school, alhamdulillah, up to standard 4, and I graduated with NBA, normal between abnormal. Can you read the verse?
Haya, but they said, ni ngapi? 24. Hata shafunga huyu.
24 verse 5.
Tafungua tu. Inasema hivi.
Christ has never been a name, it's a title, meaning the anointed.
For many, for many,
And Jesus here is claiming, many will come in my name.
for many shall come in my name,
For so many, they shall come in my name, saying, no, they are not I am, they are.
saying, I am Christ.
What does I am stand for? Is the person who is speaking. My friend, if you don't understand English, Waislamu takbiri. Alikuwa anafikiri atanibabaisha na kizungu. Shekha, hapa kizungu kimetulia bana. Mzee Ndeda alifanya kazi. Takbiri.
Allah, Allahu Akbar.
Takbiri. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Niliwaambia wakijibu hii naacha kuhubiri. Hakuna Mkristo hajapatikana, hatatokea anaweza kusimama hii aya akaieleza, hayupo. Na akipatikana amekufa. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Waislamu mbona wanyonge? Waislamu takbiri. Hawa tunawageuza geuza hivi kama roasted chicken. Haya, nafikiri ni Josefu atauliza swali na mimi nashuka nikimpatia mwalimu wangu Shaban. Lakini Waislamu takbiri.
Hebu mpatie mama huyo maiki. Habari ya mama.
Mzuri.
Kwa majina anaitwa nani?
Naitwa Cecilia Wambui.
Mkristo. Karibu sana.
Asante.
Bila shaka umekaa hapo, kuna kitu kimekugusa kule nje ukasema uje usaidie watu. Kuna swali ungependa kutuuliza Waislamu au una jambo unataka kusema?
Nimekuja kusikiza.
Au kusikiza tu? Haya, karibu.
Asante.
Haya, mpe maiki msoma. Au una jambo unataka kusema? Kuna kitu cha kuchangia au utakaa tu usikilize?
Wacha nisikize.
Haya, sawa.
Nimesikia mkihubiri vyema nikasema nikaribie.
Mungu akubariki sana na kuwezeshe.
Asante. Ya, asante.
Haya, asante. Haya, sikiliza tu, mpe maiki msomaji. Haya. Wewe naye masubiri, wewe waongee wakubwa zako, wewe utakusema hapo nini? Wewe unaona kabisa mpe Joseph. Au tuanze na wewe, subiri kidogo. Nani kidogo? Hebu subiri kidogo. Hebu chukua maiki ya basi. Hebu kwanza mpe huyu kwanza, sije kana tunamdhulumu. Maana kila siku Joseph anaongea huyu apataje nafasi. Sasa
Naam.
unajua wewe mzuri sana. Hebu ile andiko nifafanulie kwanza ile 24 ile 5. Nataka nikusikie wewe kwanza unasemaje.
Tumemaliza, si niko na swali.
Kwa hiyo hiyo ifungwe.
Kwa hivyo tuko na maswali. Kama ni hiyo swali tutaongea na mwalimu. Sasa niko na swali.
Haya, uliza.
Tunaanzia pale tu.
Nenda kushangaa wewe ukubaliani na mimi.
Yaani mimi niko hapa.
Wewe.
Si wewe nisha.
Ah, twende.
Kwa hivyo twende.
Uliza basi muda.
Luka 1:36 vile jana tulikuwa. Nataka tumalize hiyo kitu.
Haya, sawa. Luka 1:36.
Tutamka.
Luka sura ya kwanza mstari wa 36.
Nimefika pale. Nasema hivi. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka kaenda zake.
Tuanze 32 kwa haraka.
Haya, tunaanzia 32 sasa. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Anataka maiki.
Na mwalimu, tulikuwa tunaangalia jana wale ambao watamuita, kwa sababu andiko ilisema ataitwa mwana wa aliye juu, yaani mwana wa Mungu. Na jana tulikuwa tunazungumzia ni akina nani. Kitu cha kwanza, mitume walimuita mwana wa Mungu. Mungu mwenyewe akamuita mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe akajiita mwana wa Mungu. Na wanafunzi na mashetani wote wakamuita mwana wa Mungu.
Sasa kitu kile kipo ni shetani peke yake alikatazwa tu peke yake kuita Yesu mwana wa Mungu, alikatazwa akiwa peke yake, lakini wale wengine wote hawakukatazwa.
Umemaliza?
Nimemaliza, twende.
Abbas, soma hiyo tena 32 nataka ni moja. Kwa nini mna tabu? Soma ndio maelezo.
Haya, 32.
Sasa na uwe makini kusikiza maswali ya mwanaume hapa.
Haya, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Hebu mpe mic.
Naam.
Malaika anasema
Yes.
huyu mtoto ataitwa mwana wa aliye juu,
Kabisa.
na Bwana Mungu atampa huyu mtoto kiti cha enzi cha baba yake nani?
Daudi.
Kwa hiyo Mungu na Daudi wanashia mtoto.
Asante sana. Tunaanza na andiko vile ilivyo. Ataitwa mwana wa aliye juu.
Kuna wengine ambao si ushawasema?
Sikia, ngoja sikia mwalimu. Si eti kuna wengine.
Si ushawataja, umesema. Ngoja.
Andiko imesema ataitwa mwana wa Mungu.
Mimi sina shida huko.
Kwa hivyo lazima tuangalie ni akina nani watamuita.
Tayari ushatuambia, umesema ni shetani.
Na nitakwambia.
Hebu sikiliza.
Naam.
Umeshasema na umesema aliyekatazwa ni shetani peke yake. Jamaa, si ndio kweli?
Kabisa.
Si ndivyo ulivyosema?
Naam.
Umemaliza, umetuambia malaika kama alivyotabiri kweli kuna wale ambao wanakuja kumuita, lakini mimi nimeuliza hivi, huyo Mungu huyo unayesema huyo ambaye ataitwa mwanawe yeye, malaika anasema Mungu atampa huyu mtoto ambaye mtoto mwenyewe ni Yesu kiti cha enzi cha baba yake nani?
Kabisa. Cha Daudi
Ambaye ni nani?
ni Yesu,
Ambaye Daudi ni nani kwa Yesu?
ni babake.
Nimekuuliza swali, Mungu na Daudi wanashia mtoto?
Mungu na Daudi wanashia mtoto. Umeuliza swali vizuri. Kitu ya kwanza, Yesu vile inasema vizuri, atamuita baba. Sikia.
Takbir!
Hakuna takbiri. Yaani
Takbir lazima iwepo.
si baba wa kimwili. Unaipata?
Mimi sijauliza hivyo.
Pia ukiangalia Daudi na Yesu vile wameachana, ni babake.
Samahani. Swali langu uelewe nilichokuuliza. Wewe huwezi kujua zaidi ya malaika, uongo kweli?
Malaika wako na mfahamu kwa sababu
Huyu malaika Gabrieli, wewe na Gabrieli nani mwenye elimu?
Gabrieli ametumwa na Mungu.
Haya, katumwa na nani? Kwa hiyo Mungu anamtuma Gabrieli, anaambia Mariamu, mwambie Mariamu ambaye ni mzazi atakayeshika mimba, huyu mtoto atakayemzaa atapewa kiti cha baba yake ambaye ni nani?
Naam. Yaani ataitwa, kitu cha kwanza andiko ataitwa.
Si ushakwambia huko tushamaliza.
Kwa hivyo ngoja, kwa hivyo nakubaliana na mimi, mitume, wanafunzi wa Yesu na Mungu na malaika wote nakubaliana Yesu ni mwana wa Mungu basi.
No, Mungu hakubaliani.
Kwa hivyo kubaliani.
Kwa nini najua?
Kwa nini
Nisikilize, kwa sababu gani?
na wote wamemuita? Kwa nini usikubaliane?
Sikubaliani kwa sababu malaika anatoa utabiri na utabiri lazima utimie.
Naam.
Sawa sawa.
Umetimia ama kutimia?
Tulia, utabiri lazima utimie.
Naam. Naam.
Malaika anasema huyu mtoto atakuwa mkuu, kwa ukuu wake ataitwa mwana wa nini?
Imetimia ama haijatimia? Swali.
Ngoja basi pole pole. Sasa si vyote viko hapo, na wewe ndio umetuambia kwamba aliyemuita ni mitume.
Swali. Ndio nauliza swali. Utabiri wa malaika ulitimia ama kutimia?
Hauwezi kutimia kabla ya maneno hajaisha. Sikiza hivi, samahani, sikiliza bwana, sikiliza, sikiliza hoja.
Ngoja mwalimu. Tunaongea vizuri. Umetimia ama kutimia?
Haiwezi kutimia utabiri kama haya maneno hayajakwisha kwenye sentence ya malaika. Malaika akasema hivi, kuna wale ambao watamwita mtoto huyu mwana wa aliye juu kwa sababu ya utukufu wake. Hiyo ni A. B, malaika anasema Mungu mwenyewe kaagiza akasema, kanituma mimi nikwambie wewe Mariamu, huyu mtoto atapewa kiti cha enzi cha baba yake ambaye ni nani?
Daudi.
Ambaye baba yake ni Daudi.
Kabisa.
Nikakuuliza swali sasa, Mungu na Daudi wanashare mtoto?
Ndipo ili unabii utimie, tunaanza vizuri mwalimu. Ili unabii
Ili swali ya majibu haina.
swali ndio hii. Ili kuwa mwalimu kweli, tunaanza ya kwanza. Je, aliitwa mwana wa aliitwa ama kuitwa?
Basi maiki.
Unakwepa nini mwalimu?
Mpatie maiki ya basi. Sikiliza vizuri, mpe maiki ya basi. Wewe hujauliza swali, wewe umetoa ufafanuzi jamani, kweli sio kweli? Hujauliza swali, wewe umetoa ufafanuzi. Mimi ndo ninakuuliza katika ufafanuzi wako. Umetuambia kwamba wale ambao watakayemwita ni mitume. Wale watakayemwita, mnaelewa vizuri wale, si malaika, wale watakayemwita Mungu mwenyewe. Umetuambia. Alafu kisha ukamalizia ukasema aliyekatazwa tu asimwite ni nani? Hausi ufafanuzi wako, hausi jamani eh? Umetufafanulia tumekusikia. Sasa mimi nimekuhoji swali lako sana. Tayari akili yako ishaanza kufanya kazi sasa. Ndio maana watu wamekuwa pagumu hapo. Rudia tena 32.
Yaani hapo sitoki, napiga kesi, napiga kwa nigemie. Hiyo andiko wewe huwezi, wala padiri wako hawezi, sio wewe. Soma andiko.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu,
Safi. Ukatuambia malaika, ukatuambia mitume, ukatuambia si na nani, na ukasema aliyekatazwa shetani. Au si jamani eh? Sisi tukasema oh, kumbe ndio huo taratibu, kwa hiyo ndio hao. Haya sawa, endelea na andiko sasa.
na Bwana Mungu
Asante. Sasa malaika anamaliza anasema na Bwana Mungu mwenyewe.
atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Asante, mpe maiki sasa. Sikiza vizuri swali la mwanaume.
Mimi nilikuuliza swali.
Ah, unanipisha kelele sasa. Sio swali bwana. Mpe maiki.
Nilisoma andiko.
Mimi ndio nimeuliza swali, ndio swali wewe.
Sikia, mimi nilikuja hapa kuuliza swali ama nilikuwa naniuliza.
Basi chukua maiki. Nampa Joseph. Nampa Joseph maiki. Msinipigishe kelele bwana.
Huyu hajielewi, huyu hajielewi, hayuko.
Unajielewa kweli wewe? Wewe uko sawa? Wewe swali hujauliza, wewe umetoa maelezo, umetufafanulia. Hebu kabisa, hebu mbona kwani swali lako lilikuwa ni gani?
Mwalimu, nilisoma haya na nikakuuliza swali, nikakwambia kulingana na maandiko wale ambao walimuita, nikakwambia malaika, majini, kila kitu.
Sasa hiyo sio swali, ile ni ufafanuzi.
Nilipomaliza nikakuuliza, je, huu nabii wa ataitwa mwana wa aliye juu ulitimia? Nikakuweka kama sasa sikia, ili mwalimu ujibu.
Halikuwa ile swali haukuweka. Ile swali haukuweka.
Ili mwalimu sikia, ili mwalimu kuwa mkweli.
Ile swali unaweka sasa hivi. Sikiliza vizuri.
Ili mwalimu kuwa mkweli.
Ile swali haujaweka.
Nikakuuliza, kwani nilikuwa nauliza swali gani? Nikakuuliza hiyo swali, malaika kwa sababu alileta huo ujumbe, je, huo ujumbe ulitimia? Eh ama hapana? Nikakuuliza swali rahisi sana.
Najibu swali lako sasa.
Sasa jibu.
Jamani, naomba nijibu swali. Short and precise, sawa eh?
Twende.
Na ujibu swali. Ulitimia kwa sababu walipatikana watu ambao walimuita yule ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo ulitimia.
Ulitimia kwa sababu malaika alisema kuna watu watamuita mwana wa Mungu kwa ukuu wake. Kwa hiyo malaika alichokisema ni sawa sawa, na watu wakaja wakaonekana, wakaja kumuita Yesu mwana wa Mungu, lakini hawajaambiwa muiteni mwana wa Mungu.
Lakini andiko haijasema watu.
Taratibu basi najibu.
Andiko haijasema watu. Kwa hivyo usiongeze.
Kwani mitume sio watu?
Yaani haijasema watu.
Mitume sio watu.
Andiko imesema ataitwa.
Sawa, hao mitume wanatuambia ni watu sio watu.
Kwa hivyo lazima tuangalie Mungu atamuita.
Nauliza hivi, hao mitume wanatuambia sasa kumbe.
Naam. Ni watu.
Kwa hivyo haya sawa, imeisha.
Hata Mungu.
Mpe maiki huyo, ushajibika swali. Mpe maiki.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu.
No, mpe maiki.
Twende
Sio mwana wa Mungu. Umeuliza je, utabiri wa malaika umetimia? Umetimia kwa sababu kuna watu wamemwita, si umetuambia kama mitume ni watu hao wamemwita, lakini hoja iliyoko hapa ni ipi? Mungu hajasema kwamba mtoto akizaliwa muiteni mwana wa Mungu. Kuna watamwita. Hiyo imeeleweka. Kwa hiyo wewe umetimiza utabiri, ndio nyewe mlikuwa mnakusudiwa. Soma ndio andiko lile pale. Na Bwana Mungu
Endelea kusema, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
mwenyewe kwa sababu bila swali eh? Twende cha nani? Ehe. Mpatie maiki. Maneno haya malaika anasema kayatoa kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa hiyo Mungu ndo kamwelekeza malaika aseme huyu mtoto baba yake nani?
Yaani Daudi.
So yani neno yani usiweke neno yani kwenye maneno ya Biblia.
Andiko imesema Daudi. Yaani
Tena marufuku na ushike adabu yako.
imesema Daudi.
Nauliza hivi. Sikiliza.
Imesema Daudi.
Asante. Kwa hiyo malaika aliyetumwa na Mungu, ujumbe aliyotoka nao kwa Mungu, anaambiwa auseme kwamba Mungu anatambua huyu mtoto baba yake nani?
Naam. Daudi.
Kwa hiyo nikakuja swali, je, Mungu na Daudi wanashare mtoto?
Mungu na Daudi wanashia mtoto. Tunaangalia katika maandiko. Tatu, tunaangalia katika maandiko mwalimu.
Sawa, si mimi niko hapa.
Tunaangalia katika maandiko.
Asante, twende wapi?
Kitu ya kwanza.
Ah, msiki maelezo.
No, sikia, si maelezo.
Toa andiko.
Ufunuo 1.
Ngapi?
Tuende vizuri. Hata Warumi 1:1. Tuende hivyo.
Tusome Ufunuo,
Hata Ufunuo ama Roma. Yote ni kitu moja. Yote ni kitu moja. Kwa hivyo leo wepi? Leo wepi? Leo umetangaza mwana wa Mungu.
tusome wapi?
Kwa hivyo Warumi 1:1.
Mwalimu, unajua huyu hayuko.
Basi.
Unasikia Warumi Ufunuo anakopeshwa na mwenye kumkopesha pia ana wasiwasi. Ufunuo, Warumi ndio unaona. Si akili
Waislamu, la ilaha. Mwenyezi Mungu anasema takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Mwenyezi Mungu anasema takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Akili sharudi yule.
Mwenyewe kaenda kajiandaa kajitutumua na leo kukaa pale. Sasa kafika kachanganyikiwa. Hajulikani anataka kusoma Ufunuo, hajulikani anasoma Warumi. Swali linauliza, Mungu anashare mtoto na Daudi? Mbariki.
Andiko nimetoa mwalimu.
Umetoa ngapi?
Hata akisoma Mathayo 1:1.
Sasa asome nini basi?
Yaani maandiko ni mengi.
Sasa asome moja basi, asome moja. Lipi asome?
Kwa hivyo mimi sina shida na hiyo.
Mimi ndio nina shida, sio wewe. Naona andiko.
Asome.
Asome nini? Subiri.
Nimempatia maandiko mengi. Akitaka
La ilaha la ilaha Muhammad.
maandiko tatu. Nimempatia maandiko. Akitaka kusoma maandiko
Hiyo inaitwa waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuka. Wallahi haki imedhihiri leo. For the first time namuona Boni amechanganyikiwa, ajui aseme nini, ajui asome kitabu gani. Wewe, I am a professional. Mimi sasa Salim Reda yule. Maana Salim Reda akasema yeye professional kwenye Kiingereza ni sawa, kwenye Kizungu mashallah simshindi, lakini kwenye Kiswahili hapo umefika. Ndio maana nimekukomesha leo. Hapo hautoki hata Ibilisi akusaidie. Njoo Lucifer msaidie mwenzio. Ndio yale anasema idh qala shaytanu lil insani falamma kafara, kashamkimbia, wallahi kamkimbia kama peke yake. Pale hajui asome nini. Waislamu sikilieni sasa, oneni. Tusome kitabu gani? Mtu maiki.
asome wa Warumi. Sikia mwalimu. Na usikie vizuri. Asome Warumi 1:1 ama Ufunuo 1:1.
La ilaha.
1:1.
Haya basi tuzame.
Yaani ile anataka yeye. Biblia iko hapa.
Mwalimu, huyu atatoroka kesho, msamehe. Ngoja tu. Tulia.
Allahu akbar. La ilaha. Wallahi Waislamu raha sana. Unajua hawa wanadanganyanaga kanisani ujue. Unajua Biblia bwana. Iliandikwa inasema Yesu mwana wa Mungu. Hakuna. Luka 1:31, 32, 33 mpaka 35. Malaika anatabiri matukio yatakayokuja kutokea baadaye. Na lazima matukio yatimie kwa sababu lazima patikane watu wa kumwita Yesu mwana wa Mungu hawa, na ndio maana hawa wapo. Leo naiona Biblia mpya. Iliandikwa naisoma kila siku, Boni leo kachanganyikiwa. Ajui asome wapi. Waislamu sikilizeni tena. Waislamu tulieni eh? Tulieni Waislamu eh? Mimi nauliza, malaika katumwa na Mungu, kwa maneno anasema katoka yatoa kwa Mungu. Kwa Mungu ndo kamwagiza kaseme dunia ijue. Na Mungu anasema Biblia, malaika anasema ujumbe aliopewa na Mungu kumwambia Mariamu, Mariamu usiwe na wasiwasi, huyu mtoto wako atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Lakini Bwana Mungu mwenyewe atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Swali nimeuliza, very classic question. Hii nimejua hujawahi kukutana nalo toka umekuwa Mkristo, na ndio maana leo umechanganyikiwa, hujui uanzie wapi uende wapi. Biblia inaiona giza, haoni kitu. Nimeuliza swali, Mungu anashare mtoto na Daudi? Tusome kitabu gani? Mpatie maiki. Tusome wapi?
Warumi 1:1 asome hiyo andiko.
Aya, soma.
Akitaka ingine, niko na maandiko mengi.
Aya.
Maandiko yapo mengi. Maandiko yapo mengi.
Asome wapi? Usimchanganye, asome.
Warumi 1:1 asome hiyo.
Aya, mpe. Aya, mpe. Jamani sikilizeni.
Kama unataka maandiko.
Aya, jamani sikilizeni. Anasoma kitabu cha Warumi 1:1 ambaye inayetuambia Mungu anashare mtoto na nani? Na Daudi. Asikilizeni andiko.
Paulo mtume wa Kristo Yesu aliitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu.
Ehe.
Nimekujibu ama sijakujibu mwalimu?
Bado
Haujaelewa?
sijaelewa kabisa.
Haya, ni vizuri basi nikueleze.
Eleza.
Ili uache kupiga takbir na usaidie watu. Sikia, andiko imesema kwa jinsi ya mwili Yesu alifanya nini? Alizaliwa kwa jinsi ya mwili, akawa kwa Daudi. Kwa jinsi ya roho amekuwa mwana wa Mungu. Umeelewa ama hujaelewa?
Sijaelewa. Nauliza hivi, Mungu anashare mtoto na Daudi?
Si andiko imesema mwalimu?
Si uniambie basi.
Jinsi ya mwili ni nini mwalimu?
Kwa hiyo Mungu
Mwalimu sikia, jinsi ya mwili ni wa Daudi.
oh.
Jinsi ya roho ni wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo mbona hujaelewa?
Tulia sasa. Tulia sasa hapo.
Nimekujibu ama sijakujibu?
Bado subiri hapo hapo, usipone una haraka.
Yaani umejibiwa ama hujajibiwa mwalimu?
Bado.
Haya twende.
Kwa hiyo Mungu anashare mtoto na Daudi katika jinsi ya nini?
Yaani kwa jinsi ya roho ni mwana wa Mungu, kwa jinsi ya mwili ni mwana wa Daudi.
Kwa hiyo Mungu
Kwa hivyo umejibiwa ama hujajibika kulingana na maandiko.
bado nauliza hivi sijaelewa. Kwa hiyo Mungu
Sasa wanashia mwili na mwalimu, mwili na roho wanashia nini?
sasa samani kidogo.
Ndio nakuuliza swali.
Samani.
Kama uelewe.
Nauliza hivi.
Naam.
Kwa hiyo Mungu ameshare mtoto na Daudi katika jinsi ya nini?
Wanashia nini mwalimu? Andiko imesema na andiko imesema vizuri. Kwa jinsi ya mwili.
Kwa hiyo jinsi ya
Ngoja mwalimu, ngoja nimalize.
kelele
Andiko imesema. Ndipo unaona nilitoa maandiko matatu, lakini ukapiga takbiri badala ya andiko moja isomwe ili uelewe. Lakini akili yako ikakuwa imeruka na unapiga takbiri ambazo hazisaidii. Sasa andiko imesema, andiko ya kwanza imesema hivi, Daudi, ili Yesu akuwe mwana wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
ndio ninauliza.
Sikia, na kwa jinsi ya roho ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo jibu yako umejibika ama hujajibika?
Sasa hebu samani bado kwa sababu gani?
Sasa unaona bado nini na andiko imesema
Sasa msikilize basi. Sio bado sehemu gani wewe ndio unatoa majibu? Kwa msikilize anayeuliza ili uone kaelewa wapi hapo hajaelewa. Nimekusikia kwa mujibu wa kitabu cha Warumi Paulo anatuambia ya kwamba Daudi ni mtoto, yani Yesu kazaliwa kwenye ukoo wa nani? Wa Daudi.
wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Sawa sawa eh? Kwa jinsi ya mwili.
Kwa hivyo
Taratibu hapo hapo. Kwa hiyo sasa mimi nauliza. Kwa hiyo Mungu anashare mtoto huyu Yesu na Daudi kwa jinsi ya nini?
si kwa jinsi ya mwili mwalimu.
Haya.
Sikia, ndipo
Sasa wewe mbona ueleweki? Hebu weka sawa sawa.
ni kwa jinsi, sikia, nikuweke vizuri. Na usikie vizuri.
Haueleweki.
Sikia, wewe ni wewe uelewi, sikia. Andiko imesema hivi mwalimu. Kwa jinsi ya mwili.
Ndio amekuwa ukoo wa nani?
Kwani Mungu ni mwili mwalimu? Mungu si mwili. 4:24 Yohana, Mungu ni roho. Kwa hivyo mwalimu, ninaposema Yesu ni mwana wa Mungu ni kwa jinsi ya roho, si kwa jinsi ya nini?
Tulia hapo. Tulia sasa, tulia.
Si kwa jinsi ya mwili kama vile andiko imesema.
Tulia sasa. Tulia hapo.
Kwa hivyo elewa,
Haya, kwa hiyo unatembea kwa mujibu wa Yohana 4:24, Mungu ni roho.
Mungu ni nani? Naam.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu kwa kiroho.
Kwa
Ya kiroho.
jinsi ya roho.
Sio nini?
Kwa jinsi ya mwili ni mwana wa Daudi.
Kwa hiyo Yesu bado sikiza vizuri.
Kwa hivyo umeelewa ama hujaelewa? Si unaona sasa?
Si ndio nisikize hapo sijaelewa.
Yaani kama huwezi elewa hii mwalimu, tafadhali nenda usali mara tano alafu rudi tena hapa hivi nikupige maandiko.
Hebu taratibu basi. Unajua kuna kitu kimoja ambacho
Sasa uelewe, kama huwezi elewa kitu kama hii, yaani akili yako baya sana mwalimu.
basi usinipe nafasi nikuhoji.
Haya twende mwalimu.
Nauliza hivi.
Twende.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu kwa njia ya nini?
Jinsi ya roho.
Lakini kimwili.
Jinsi ya mwili ni jinsi ya Daudi.
Kwa hiyo hebu taratibu.
Yaani kwa hivyo umeelewa. Yaani takbir.
Basi
Takbir.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani.